Hello guys, mkoje? Hope mko poa na mmeshinda poa. So karibu kwa NEMA updates yetu ya kesho. Msisahau kulike, kusubscribe na kucomment, mseme mna watch kutoka wapi. So Val alikuwa amekuja hapa kutafuta babake, akapatana na Derek. Kauli akamwambia, "He, kwani tena wewe uko hapa hivi?" Derek akamwambia, "Yeah, I'm sorry nimekuja uninvited, but please nataka tuongee, sitaki friendship yetu iishie hapo hivyo." Val akamwambia, "Sikiza, niko na a lot that's going on in my mind. Please, sitaki kusikia stori zako tena, sawa?" Akamwachanisha hapo hivyo. Derek alibaki tu hapo hivyo akijihurumisha juu hakuna kitu anaweza fanya. Alafu huku nayo Karen na, nani, I mean Naomi alicall Amani akamwambia, "Kijana, usikuwa unanijaribu kunichezea mimi. Kwanza umake sure hiyo 15 million nimeipata leo leo hii, otherwise utaona." Kakata simu kuangalia hapo kando, akaona Dan, akasema, "Sasa hizi ni gani tena?" Akachukua simu akacall Sharon, akamwambia, "Sharon, mara moja hivi nikuone hapo kwa gate, na usipokuja utaniona, na sitaki maswali zako mingi, hebu kuja hapa mbio mbio sana." Na akakata simu. So Karen na yeye akiwa hapo hivi kwa njia, after ile story ya jana, amepita hapo hivyo akijiuliza maswali like, kwani ako so unlucky hivyo, ame lose true love yake hivyo tu, like kiujinga hivyo kimchezo. Akiwa anapita pita hivyo alisikia Amani akiongea kwa call, akiambia Naomi, like akiambia shosho yake anataka hizo 15 million, otherwise Naomi ata make life yao very miserable. Alafu shosho yake akamuuliza kuna mtu mwingine tena anajua hii story, akamwambia hapana, ni huyo tu ndiye anajua hiyo story peke yake, hakuna mwingine. Karen ilibidi amemapproach akamwambia, "Hebu niambie hiyo ni nini usipopea Naomi 15 million like anaweza kuharibia maisha, nini ili happen?" Nani Amani akamwambia kuna video fulani like alipata ya mamangu na mimi, so hiyo ndio maana na threaten like nimpee do na nisipompea atairelease na atapea police. Akamwambia yeah, uko sure? Alafu akamwambia na by the way like wewe fanya hivi, mi naweza kusaidia. Alafu Amani akamwambia, "Why should I trust you? Mbona nikuamini that utanisaidia?" Nani Karen akamwambia, "Do you really have an option?" Akamwambia, "Okay, basi utafanya aje?" Akamwambia, "By the way, kwanza hapa option number one unafaa kucome clean. Juu mi honestly naelewa mamako, like mi kama ningekuwa the same position kama yeye ningefanya tu the same thing." Haya, Sharon hapa ndiye anafika, akafika akaambiwa, "Unaona sasa hizi ni ujinga gani? Uliniambia nikupee place ya kulala na nikakubali, alafu hapa hivi mtu wako analala hapa kwa gate. Hebu nisikize na unisikize vizuri, pack vitu zako zote na utoke kwa famu yangu haraka sana." Sharon akamwambia, "Lakini Naomi tafadhali please." Akamwambia, "Tafadhali nini? Sitaki kusikia anything tena. Hebu pack, enda upack mbio mbio, uko na only 10 minutes, nimekupea only 10 minutes. Mimi sitaki hizi aibu mnaniwekea hapa hivi, so make sure umepack, otherwise 10 minutes ikiisha unajua tu chenye nitafanya." Na Naomi akajitoa hapo hivyo. Sharon aligonga Dan teke ingine moto hadi usingizi ikaisha. Dan akaamuka, alafu Sharon akamwambia, "Hata ni vizuri nilikuacha, wewe ni mwanaume wa aina gani? Sasa ona venye unaharibu maisha yangu. Sitaki hata kukuona tena. Angalia hizi ni aibu gani unafanya hapa hivi kwa njia." Dan akamwambia, "Sharon my love, please nisamee tu." Sharon akamwambia, "Nisikize na unisikize vizuri, hebu toka hapa na uende kabisa, sitaki kukuona tena na sitaki kuongea na wewe." So Amani na yeye wakiwa hapo hivyo kwa njia na Karen, like nani Karen akamwambia, "Mimi mkikaa mtu hivi clean, mi nitakusaidia." Amani akamwambia, "How?" Akamtolea simu kwa bag akamwambia, "Let me show you something." Akamwonyesha ile video ya Naomi akiconfess alimwekea poison. Si mnakumbuka akimrekodi hiyo video? Amani akasema, "Wow, na hii ulirekod aje?" Akamwambia hiyo usijali na hiyo. Alafu akamwambia, "Na by the way, how do you know nini Naomi?" Akamwambia, "Don't worry, I know Naomi very very well." Alafu akamwambia, "I'm the only option here, mi tu ndo naweza kuokolea." Alafu akamwambia, "Mbona tusimake a deal? Mi naona hiyo 15 million ulikuwa upee Naomi, mbona usinipee mimi? Juu like this deal is too good. We imagine ni unipewe 15 million then hii video mi nikupee wewe. Juu ukikuwa na hii video na yako na video yako, then it will be a win-win. We'll come clean, then Naomi atataka kuenda jail of course juu ya murder case. Si unaona hivyo ndo utakuwa umewin." Amani akaona yenyewe this is not a bad deal after all. Hii at least deal inakaa poa na and legit one. So Karen akamwambia Ya unipatie hiyo pesa na Amani akatry.
Akamwambia 10 million, akamwambia oh, ni kama hutaki deal. Akamwambia zi basi 15M. Akamwambia okay. Haya, Babu J naye akiwa amekaa hapo kwa kiti ametulia. Kwanza msisahau kulike, kusubscribe na mseme mna watch kutoka wapi. Babu J alikuwa amekaa hapo kwa kiti akiangalia tu simu na stress zake. Kidogo Neema akashuka kwa stairs, akakuja pia hapo kumjoin, akashangaa sana kuona Neema. Akamuuliza, "Hey Neema, kwani bado uko hapa hivi?" Akamwambia, "Yeah dad, kwani ulidhani nilikuwa na joke?" Akamwambia hapana, but si ungeenda tu job. Akamwambia sikiza, mi nilisema sikanyagi kwa hiyo farm. Akamwambia hata Naomi alikuwa amekuja hapa kunibeg ati niende kwa farm niende nikafanye job, but nikamwambia mimi sikanyagi huko as long as Eddie ako huko hivyo. Alafu akamwambia Babu J like mimi hapa hivi sitaki hata kusikia mambo ya kukaa karibu na Eddie. Alafu akamuuliza by then na cafe nani atarun? Akamwambia Paul anajua everything, yeye atarun cafe, hiyo usijali nayo. Wakiwa wanaendelea kuongeongea hivyo, Jojo aliingia kwa mlango. Aliingia akiwa very sad. Mamake akaamka akamuuliza Jojo, unatoka wapi? Alafu akamuuliza ni nini mbaya? I hope mjakosana na Amani tena. Jojo hakuwa anaongea. Alafu akuja akauliza mamake, Mom, is it true that dad na Karen walikuwa lovers? Mamake alikuwa so shocked kusikia hiyo swali kutoka kwake, juu hakuwa ana expect swali kama hiyo. So huku Karen na nani nao bado wanaendelea kumake deals hapo. Amani akamwambia fine basi tumekubaliana hiyo 10 million then tuta make kazi. Akamwambia basi sawa, nipe namba yako then hizo do tuta divert kuja kwako, hatutapea tena Naomi. Akamwambia now that's the deal. Akamwambia by the way, ukiwa na hii video tu hivi una bring Naomi down, hakuna kitu itafanyika tena. Once uko nayo hakuna venye atakutishia kabisa kabisa. Alafu akamwambia by the way, si imagine like Naomi anaweza kuwa that evil like hadi anatry kuua mtu, siwezi imagine. So hapa hivi Jojo naye akaongea na mamake akamwambia by the way, mom, like I'm so sorry, sikuwahi jua that dad anaweza fanya vitu kama hizo. Alafu akamwambia na by the way, mbona hukuwahi niambia vitu kama hizo? Babu J akamwambia si makosa yake, mimi ndo nilimwambia like asihi kuambia kitu kama hiyo. Nilitaka babako mwenyewe akwambie hizo maujinga zote amekuwa akitufanyia, ndio at least pia wewe na wewe uelewe. Juu hata mamako angekwambia maybe ungeiamini. Neema akamwambia yeah, sikutaka, I'm sorry uli find out this way but sikutaka ujue ukweli in this way. Nilikuwa tunatafuta tu time tukuje kuambia ukweli polepole then kuje kujua kila kitu. Jojo akaambia mamake I'm so sorry like nimekuwa nikikustress kila kitu nikikupitisha through a lot everything like nimekupitisha story mob sana juu ya dad. Nilikuwa nadhani ni wewe uko na makosa like ni wewe uliamua kumwacha ukatafuta mwanaume mwingine au ungeweza kumngojea but ukweli ni nilikuja kujua ukweli venye ili happen kila kitu and I'm so sorry. Mamake akamwambia don't worry, it already happened. Wewe usijali. Akabaki hapo wakiwa wameagiana. So naye nani sorry Neval na yeye ndio amefika hapo kwa nyumba. Akamwambia babake, dad, umekuwa wapi? Unajua venye nimekutafuta sana. Babake akamwambia mbona ulinidanganya ati mamako amenisamea? Akamwambia kwani umempata wapi? Akamwambia nimeenda kwa farm na nimeenda huko nikapatana naye, ukijua vitu ameongea vibaya and thanks to you sahii ameenda kuapply, anataka divorce sasa. Val akamwambia oh, sasa unaniblame kwa kila kitu imehappen, hufai kuniblame mimi. Kwanza kumbuka kila kitu inafanyika hapa, makosa ni yako, ni wewe umecause kila kitu ifanyike venye inafanyika. Hey, babake akamwambia Val, mbona useme hivyo? Val akamwambia yes, sikiza, wewe hata una deserve tu kuacha ukuwe peke yako. Every time ni drama drama drama. By the way, usiai blame mtu kwa kitu ina happen. Juu ni wewe tu umecause kila kitu. Kila kitu ina happen, wewe ndio ulijitakia na ulijiletea. Akamwambia hata ni vizuri mama anakudivorce, wacha akudivorce na ubaki hapo peke yako na uishi peke yako. Juu hizi drama zako hatutaki tena. Kama si hizi drama zako hatungekuwa hapa penye tuko sahi. Yule Dan alibaki hapo like hata hakuwa na words ya kuongea juu venye Val amemwambia. So nayo nani Molly akiwa hapo kwa nyumba akipiga si, waliangalia message kwa simu like venye Jojo alikuwa amemtumia message hata ikuja kwa therapy session. Kuendelea kuangalia nani akaingia kwa mlango Derek. Derek venye aliingia, Molly akamuuliza Hey son, umetoka wapi kwanza? Akamwambia that's none of your business. Akamwambia by the way, nataka uniambie what's going on between wewe na mtoto wa Neema Jojo, hebu niambie. Derek akaongea hapo hivyo kimoyomoyo akasema najua unataka explanation mom, but mimi siwezi kupea any explanation. Molly akainsist akamwambia sina kuuliza swali, hebu ji-explain. Yeye akatoka hapo hivyo akamwachanisha hapo akijiongelesha peke yake. So Naomi naye ako hapa ana calculate ile 15 million, najua ishamtoka. So hapa anasema nikipata hizo 15 million mimi Karen ataniona, akijua hiyo pesa ishamtoka. Anyway, Eddie aliingia akigongesha mlango akaulizwa ni nini na wewe, si nilikuwa nishakususpend. Eddie akakuja akamwambia I'm sorry but Jojo ashajua kila kitu about mimi na Karen. Akakumbuka venye Jojo aliwaambush wakiwa pamoja, akimwambia dad, kumbe mnajuana nyinyi wawili eh? Na nyinyi venye mlikuwa mna pretend like hamjuani hata kidogo, alafu sahii hapa kumbe mnajuana. Alafu akamwambia I can't believe that mama alipitia hizo vitu zote zote tu juu yako hadi akakuwa maid, akapata hadi miscarriage, kila kitu only because of you na your lover. Hey, Eddie akaambia Naomi, sikiza like mi sijui nifanye nini juu venye Jojo amejua kila kitu sijui. So Molly na yeye hapo akiwa anakunywa pombe akasema like haezi taka Derrick ampande kichwani, wacha kwanza aende amkute. Kugeuka hivi kwenda kumkuta, bahati mzuri Mungu akamuokolea, mlango ikabishwa. Kubishwa kumbe naye tena ni shida ingine, Neema ameingia. Neema aliingia na machungu, akamwambia Molly, hata hakumsalimia, akamwambia by the way, nataka to have a woman to woman talk. Akamwambia first nataka kwanza uniambie Derrick na Jojo, unataka kusikia story yao kwanza na nataka kujua kijana wako ako wapi. Molly akamwambia Neema relax, mbona umekuja na hasira mingi hivyo? At least calm down. Akamwambia mimi ni calm down. Before aendelee kuongea juu ya hasira mingi alifaint. Kufaint Molly akapanic, Derrick akakuja mbio mbio. Akaambia Derrick, hebu niletee maji haraka haraka, niletee maji, kuja na maji mbio mbio. Alikuja na maji, wakajaribu kumuita but hakuamka. Huku nayo Naomi wanaongea na Eddie wakasema huyu Karen anafaa kufunzwa adabu sana, anafaa ku make sure amesuffer more than yeye venye anasuffer. Like Karen nani Naomi akamwambia now you are talking, at least now tuko on the same page. Huyu Karen ako too much, amekuja sana sana sana. Eddie akamwambia ya huyo Karen amekuwa too much na tutamfunza adabu. Akiendelea kuongea simu ilipigwa na Molly. Molly akamwambia Neema amecollapse na amepelekwa OC. Alafu akamwambia hebu pin location nikuje mbio mbio. Naomi akauliza ati what, Neema amecollapse? Akamwambia yeah but amenitumia location. Alafu Naomi akamwambia twende twende. Alafu akakumbuka akamwambia hold on, we kwanza nimekumbuka huwezi enda, kumbuka Jojo anajua kila kitu na by now ashaambia Neema, so we fanya hivi, we nitumie hiyo location then wewe usikuje, wewe ubaki hapa kwa farm, jue unajua tu vizuri kama amwambia Neema hiyo kila kitu, maybe hata ndio imempea stress akacollapse, so we baki hapo hivyo, nitakuja tuendelee na hii story. Naomi akachukua hivyo pin na akatoka mbio akaachanisha hapo Eddie akiwa hapo kwa peke yake. Mark naye hapa akiendelea kumwaga maji kwa farm, anamwagia mwagia mimea maji. Sharon akaingia, Sharon akamwambia hey Mark, mambo. Mark akamuuliza ni nini? Mark akamwambia by the way, si unipe kazi ya kufanya. Akamwambia mimi nikupee kazi na kama tunaandika watu kazi. Sharon akamwambia by the way, niko na a lot of stress about Dan. Si unipe kitu, niliambiwa ukiwa na stress at least unafaa kufanya kitu mingine ikupatie ikukeep busy. Alafu before endelee kuendelea kuongea, Naomi alikuja akaambia Mark like Neema amecollapse. Si twende hivyo tu nini tunafaa akati amecollapse. Walitoka mbio, kutoka mbio hivyo Val akaingia. Val venye aliingia akauliza mamake kwani nini inaendelea hapa hivi? Akaambiwa ati nasikia Neema amecollapse amepelekwa hospitali. Val akashangaa nini inaendelea sio huko hospitali. Huyu nurse anaendelea kushughulikia Neema, akamwangalia akamwambia hello, ndio at least sasa umeamka. By the way ulikuwa umecollapse na ukaletwa hospitali. Akasema oh, hold on, ati niko kwa hospitali. Akamwambia yeah, uko kwa hospitali ulicollapse na ukaletwa hapa hivi. Akamwambia yeah, okay basi. Aya, akaulizwa unaendeleaje sahii? Akamwambia mi uko sawa, kila kitu iko sawa. Aya, nurse akaanza kuangalia report, akamwambia tumecheck, Tumeona ulikuwa tu na fatigue ndio maana ulifaint na unahitaji kunywa a lot of water. Alafu akamwambia na by the way tumeangalia we uko sawa, pia mtoto ako sawa. Neema akashtuka ati mtoto? Akamwambia yeah, the baby is healthy na ako sawa. Hey, Neema alikuwa so shocked kusikia mtoto. Akamwambia hey, si uko pregnant? Kwani hujui uko pregnant? Akamwambia mi sijui. Akamwonyesha report, akamwambia si unaona the baby ako healthy na umeona hapo hivyo like uko na 3 weeks pregnant. Akashtuka, we na hata hatujui mimba ni ya nani. Anyway, cha tuendelee na kipindi. So Derek naye akauliza mamake, by the way mom, like umeishi kuwa rafiki ya Neema, anakuanga na any problems? Mamake akamwambia si nimekwambia sijui, kwani unauliza mara ngapi? Derek akamwambia I'm sorry but was just asking. Mamake akamwambia sikiza, nimesema sijui na sijui, hebu acha kunisumbua. Derek akamwambia okay. Yeye akatoka hapo akaenda akasimama hapo nje, akasimama hapo kando yake juu like walikuwa wote wako stressed. Kidogo hivi Mark akaingia na Naomi, akauliza na Neema ako wapi? Akamwambia Neema ako hapo ndani, nurse wanamshughulikia. Alafu wakauliza kwani anakuanga na mashida? Akasema hapana. Nani Naomi akasema she is my childhood friend, hajai kuwa na any other problem. Aya, Molly akaintroduce nani Derek, akamuintroduce akamwambia meet Mark, mfiance wa Neema. Alafu akamsalimia then akamuintroduce kwa Naomi. So wote like walikuwa wanashtuka, wanatry kufigure out shida ni nini na nini inaendelea. Mark akauliza na Neema mwenyewe ako wapi? Molly akamwambia ako hapo ndani anaendelea kushughulikiwa, tutakuja kujua shida ni gani juu nurse bado hajatokea hapo, hajakuja kutuambia shida ni gani. Huyu nurse naye anauliza Neema maswali akamwambia since uko pregnant, kwanza congratulations, congratulations kabisa kabisa. Akamuuliza ni first pregnancy yako? Akamwambia hapana, niko na watoto watatu wawili. Akamwambia wow, hiyo ni good news. At least sasa unajua kujitegemea, unajua venye utajisaidia, si ndio? Neema yako na stress hapo hivyo. Haya, Nurse akamwambia by the way, wacha sasa tuanze nikuulize maswali. First born ulimpata normal? Akamwambia yeah. Second born akamwambia huyo nilimpata through CS. Akamuuliza like ako how old? Akamwambia 10 years. Akamwambia oh wow, hiyo ni good news. By the way, wewe unaweza pata mtoto normal ama tutakuja kujua venye na grow, unaelewa? Akamwambia yeah. Alafu akamwambia by the way, naona kila kitu iko sawa kwako na najua utakuwa poa, so wacha hizo drips za maji ziishe then utakuwa sawa. Alafu